Maua, Maua, nakumbuka tulipotoka. Maua, nakumbuka nilipokutoa Maua. Maua, Maua. Maua, Maua, nakumbuka tulipotoka. Maua, nakumbuka nilipokutoa Maua. Maua, Maua.
No, hata ukilia machozi ya damu.
Mjomba. Ongea naye basi atuambie nini hapa.
Umeshaambiwa hapa huna mke.
Sisi watoto wa mjini hatutishwi na machozi.
Kwanza kaka angeondoka tu. Kwa sababu ile tu uchafu hapa ndani.
Mtu mwenyewe ananuka. Hivi anaogaga kweli mama?
Awaga na muda.
Mume wangu jamani, ataoga miguuni.
Ulipomuona huyo awaga na muda.
Alisugua mwaka gani?
Asante. Nashukuru. Ila mimi ninachohitaji, nahitaji mtoto wangu tu. Namhitaji mtoto wangu tu.
Makubwa. Hey, mdogo.
Mtoto.
Umemsikia? Anachokizungumza.
Mwambie ukweli.
Mbona sio mniambie ukweli kuhusu nini? Eh? Niambie ukweli kuhusu nini? Namtaka mtoto wangu niondoke.
Sikia nikwambie. Kijana, maisha haya ni siri nzito.
Mwambie.
Usipoteze muda, mwambie ukweli.
Maua, kuna kitu gani ambacho kinaendelea umenificha mimi?
Unataka kujua ukweli?
Naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli.
Unataka kujua ukweli?
Ndio.
Sasa ilikuwa hivi. Mdogo, unaona umetulia.
Mwanangu mzuri ukarudi mama.
Ndio nimerudi. Sema mdogo, mimi nakaa hata hapa.
Acha tu utarudi. Mimi nataka nikuone.
Mdogo, leo nimepata wewe.
Mimi nataka ukae hapa.
Nimetoka shule nimechoka mpaka basi.
Nimechoka mwanangu.
Ndio mdogo.
Vipi mashule yenu naendelea vizuri?
Masomo yanaendelea vizuri mdogo.
Kweli. Unapendeza mwanangu. Unajua napambana kwa ajili yako.
Hey, na mimi nashukuru mama mdogo kwa kunipambania maana yaani bila elimu saizi hamna chochote.
Acha tu. Hapa nimetoka kibarua huko. Nataka nimalizie kulima pale alafu anipe hela ili nikuongezea ada.
Nitashukuru mama mdogo. Na unavyonilea hivyo. Wewe acha tu.
Nakupenda sana mwanangu.
Lakini mama mdogo leo masomo yalikuwa magumu lakini nimepata mimi mtoto wako.
Ngoja niangalie tu kidogo.
Sawa.
Angalie tu. Nikikuona tu kuna kosa, wewe na mimi.
Mama mdogo sijakosa.
Hauli. Kweli? Ngoja niangalie. Sasa mimi hapo ndo unanipa nguvu sasa unajua?
Haya.
Yaani nikianza kupambana kutafuta kibarua japo wananidharau lakini yote hayo mimi sijali.
Ndio nakupa nguvu ya kutafuta. Sawa.
Haya. Hapo mnaenda vizuri.
Ah, unaona mama mdogo nilivyopata?
Najitahidi. Fanya vizuri mwanangu kweli. Hapo unanipa nguvu sawa?
Sawa mama mdogo.
Ni nini hiki? Wewe sina kuuliza wewe?
Mama mdogo, hiyo ni ndimu.
Ndimu. Sasa inafanya nini kwenye begi lako?
Mama mdogo, nilikuwa nakula tu.
Ulikuwa unakula ndimu wewe?
Ndio.
Unakula ndimu shuleni. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Yaani ndimu ulikuwa unakula, yaani faida gani unapata kwa ndimu?
Nilikuwa nakula tu mama mdogo, niliona na wenzangu wanakula kule shuleni na mimi ndo nikamwambia nikatie kidogo nile.
Haya. Sasa mbona natapika? Alafu pia nimekuta limao. Shida nini? Hapa na kazi kweli. Shida nini?
Mama mdogo, ni vile tu najisikia vibaya, nimejikuta tu yani
Aya basi tuende mara moja hospitali maana unatakiwa kesho uende shule, sawa? Tuende hospitali wakakutibu, sawa?
amna mama mdogo, tusiende hospitali.
Nini sasa mbona mnakataa?
Mama mdogo, mimi nahisi tu ni mimba.
Mimba?
Ndio mama mdogo.
Mimba. Nayo mimba ya nani? Sina kuuliza wewe, mimba ya nani?
Mama mdogo, ni ya Doto.
Mungu wangu, yaani kupambana kote huko.
Ajili yako usome. Bado unabeba mimi mnaniletea. Hivi unaonea huruma? Wewe mwana, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Hebu kuwa na huruma basi. Yaani napambana ili usome kwa ajili yako wewe, nashinda kula mimi. Lakini bado unaniletea, ndio unaniletea sasa matatizo unazidi.
Sasa mama mdogo, bahati mbaya.
Bahati mbaya, nikusamee, eti bahati mbaya. Kweli. Hivi wewe kitu gani labda unakosa? Mbona napambana sana? Yaani kiasi ambacho napata. Sasa basi, hapa naondoka. Kesho tunaenda huko huko. Umeshanipata?
Sawa mama mdogo.
Jinga mkubwa wewe. Napambana kwa ajili yako chizi wewe. Hebu muangalie huko. Mtoke hapa wewe. Mimba mimba.
Doto.
Mau. Asubuhi yote unakuja na nguo za shule umenivalia. Ndio nini?
Ndio nini?
Nishakukataza kuja kwangu na ukiwa umevaa nguo za shule. Kwa nini haunisikii? Wanakijiji wakikuona hapa watanichukulia.
Doto, mimi nakuja tu kukuuliza, unanipenda lakini?
Mimi nakupenda ndio.
Uhakika unanipenda?
Ndio nakupenda kutoka moyoni.
Doto, mimi kuna kitu tunataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Na mimba yako.
Unasema? Una nini?
Mbona shtuka hivyo sasa wakati umesema utafurahia jamani?
Una mimba yangu. Afu rekebisha kauli. Sawa, hiyo mimba hiyo sio ya kwangu kwanza. Mpelekea aliyekupa hiyo mimba. Mimi hiyo mimba siitambui.
Sasa sikiliza nikwambie wewe. Hii mimba ni yako yako, sio ya mtu yoyote yule. Sawa? Na shangazi yangu kanifukuza, kaniambia hivi, wangu asubuhi asubuhi tunakuja hapa na shangazi yangu.
Sasa nimeshakwambia hiyo mimba sio yangu. Yaani tumelala siku moja afu unakuja unaniambia tena na mimba. Kwa hiyo ulikuwa unaiona mimba inavyoingia hata kuizuia uwezi.
Nimeshakwambia mimba ni ya kwako. Kubali kataa, mimba ni ya kwako.
Afu usinipande kichwani. Sawa, unasikia? Nimeshakwambia hiyo mimba sio yangu.
Nimeshakwambia ni ya kwako.
Ah. Na ninakupa onyo kwanza, ni kuanzia leo. Hamna kukanyaga hapa. Yaani ukiniona ni kama umeona kituo cha polisi.
Doto bwana, usinifanyie hivyo bwana.
Sawa, usinishike kuanzia leo, marufuku kuja hapa.
Bwana
Utakuja nikuumize.
Doto, usinifanyie hivyo.
Toka toka toka.
Bwana Doto bwana, nisamehe.
Ondoka mjinga wewe. Mpelekee mwenye hiyo mimba sawa? Mimi sijakupa mimba. Ah, nikukute sasa.
Nisamehe, nisamehe.
Je, nichukue kwanza.
Mdogo ananichanganya.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante, una nini?
Mimi nakwambia nimeshachanganyikiwa. Mama mdogo kaniambia asubuhi tunaenda kwa Doto. Ananipeleka
Kufanya
kwa ajili ya mimba nilionayo.
Ha? Wewe una mimba? Una mimba ya Doto?
Ndiyo.
Shakuruka. Kwani Doto umeonana naye?
Ndiyo, nilionana naye na nikamwambia kabisa. Akaniambia hiyo mimba sio yangu, mpelekee mwenye hiyo mimba.
Mungu wangu Maua, utafanyaje sasa?
Mimi sielewi tena fanyaje.
Sasa mwenzangu, sasa na shule hapa ndo imeshaisha.
Nipe mwenzako, mimi sielewi kabisa.
Lakini usilie. Mambo yatakuwa sawa, nyamaza. Kia tu nikusalimie. Usilie bwana.
Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Safi kwema.
Kwema.
Kwema huko utokako.
Kwema.
Mbona mbio mbio?
Naelekea mjini shehe.
Mjini?
Ndio.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kutafuta maisha.
Usinichekeshe. Kutafuta maisha mjini, kwa hapa kijijini kuna maisha.
Hamna shida. Lakini mwambie Maua nampenda sana. Nitarudi kwa ajili yake.
Sawa.
Mimi ngoja niende shehe.
Haya, safari njema.
Sana mdogo jamani, tunaenda
Hebu naomba ninyamazie. Naomba ninyamazie. Twende huko.
Shikamo.
Marhaba, hujambo.
Mnaelekea wapi huko sasa?
Naenda kwa Doto.
Yeah, hivi Doto ameondoka asubuhi ya leo.
Unasemaje wewe?
Ameondoka?
Sasa unashangaa nini? Hayo sasa.
Yaani Doto hivi tunavyoongea kashaondoka.
Unashtuka nini? Si umeona sasa? Si umeona?
Kwani amefanya nini? Mbona naona kama
Ukiangalia.
Mdogo unaniacha mama.
Maua. Hata kama ukikataa, Doto kashaondoka na haji kurudi tena. Kwa tu bora uwe na mimi, uache kuteseka. Utateseka mpaka lini? Wewe nikubalie tu mimi.
Wewe sitaki ujinga, na sitaki uniletee ujinga.
Nisamehe, usinifukuze, nitaenda wapi mama mdogo?
Hebu subiri. Hiyo mambo utajua wewe. Nilikuwa napambana kukusomesha wewe. Kila siku napambana kwa tunashindwa kula kwa ajili yako. Nenda. Nakwambia mimi sikutaki hapa. Nikusamee kwa Nikusamee nini?
Chini ya miguu yako mama.
Nikusamee nini? Nakusomesha. Lakini bado unachotaka unataka nini? Unabeba tena mimba juu yake. Shule huitaki mama, nenda kapambane na leo na hapa sikutaki. Na wewe sio rafiki yako. Wewe ujinga nini wewe? Wewe sikutaki mimi hapa ndani wewe. Nimeharibu hela ngapi kwako wewe? Nashindwa kula, nashindwa kuvaa kwa ajili yako. Alafu bado unaniletea mimba hapa ndani. Oya, ondoka.
Kurudia tena.
Na nakusamehe. Nenda kamwambia leo kupa mimba kusamehe mjinga. Mimi sikutaki. Hela zangu nimeshaharibu. Shule kila kitu nafanya, lakini bado unaona mwanaume ni wa thamani, wasinenda ukampe mimba hiyo. Mimi sikutaki. Umeshaniharibia hela zangu nyingi. Ningekula hata ningevaa, ningekula hata kuku. Alafu kusomesha mjinga kama wewe. Pambavu wewe. Pambana na hali yako. Nenda huko. Sikutaki mimi hapa.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV.